Mombasa Island, which is surrounded by a water mass, is currently facing a threat of waterborne diseases due to scarcity of clean water that has hit the area. Hard-hit areas include Changamwe, Jomvu, Kisauni, Likoni and Mvita areas. Residents of the coastal town are now calling for urgent measures to restore supply of water.
Nikishika mtungi huo ikiwa ishara kuwa hatuna maji, na ni mkaazi wa hapa, naomba kaunti au serikali ya kaunti ya Mombasa ikiwa yaongozwa na gavana wetu mzuri zaidi Bwana Joho, naomba ituangalie upande wa maji.
Sasa mimi nauliza viongozi wa hapa Mombasa, sasa wakati wa kula na wamefika, mkifika hapa Chaani mtasemaje?
Following the shortage, water vendors are now making a booming business, although they have to move long distances in search of the rare commodity to sell it to consumers.
Mimi kwa venye nanunuanga huko seme kama Miritini naweza nunuliwa kama shilingi 10, nikifika hapa nauza kama 100 kwa sababu ya uchovu na njaa.
Wakaaji wa hapa wanateseka sana, na wamama hasa hawafui nguo, wengine hata nafikiri watu hawaogi siku hizi, na in case maji ya kunywa ni ya chumvi, na unajua maji ya chumvi ya kuchimba visima, sewerage system nazo ni poor.
Chaani residents have however been lucky since Peterson Mutao, one of the residents in Changamwe, offered to supply 10,000 liters of water every week. He however had a plea to the county government.
Nitahakikisha kila wiki, sio kila siku, manake nitakuwa nadanganya. Kila wiki tutahakikisha tumeleta 10,000 liters this side, 15,000 pande ya Chaani, na kuna nyingine itaenda saa 10 ya 16,000 pande ya Port Reitz.
All eyes are now set to the county government to address the problem promptly to avoid the outbreak of waterborne diseases.
It is high time. Nataka leadership ya hapa Changamwe pamoja na Mombasa County waajibike.
Geoffrey Mola, Citizen Live at 1.